Jambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Nina furaha riboribo ya kwamba umejiunga nami siku ya leo tunapomaliza kukanusha kutumia wakati uliopita. Hii inamaanisha kuwa somo lifuatalo tutaangalia wakati mwingine. Kumbuka tulitoka kwenye wakati uliopo, present tense. Sasa tukamalizia ama ndio tunamalizia leo wakati uliopita, past tense. And now we will then go to the future tense, wakati ujao unaotumia kiambishi ta. Nitapika, nitalala, nita, nita, ta, future tense. But for now, let's focus on the past tense na tunaangalia nafsi ya tatu wingi. Somo lililopita tuliangalia nafsi ya tatu umoja, yeye. Yeye analala. Wakiwa wengi tutasema wao wanalala. Kwa hivyo leo tutazingatia wao, nafsi ya tatu wingi. Him, she, it in singular when they are many, or in plural, they. Wao, they. Wao wanapika. They are cooking. Haya basi, sentensi yetu ya kwanza tutasema wao wali. Tusisahau kuwa tunaangalia wakati uliopita. Wao walipika. Tukikanusha tutasema wao hawakupika. Aha, nataka ujiangalie kile ambacho kinafanyika hapa. Wali ndio hii hapa. Wali inabadilika inakuwa hawaku. Hawaku. Walipika, hawakupika. Walilala, hawakulala. Wali, hawaku. Wali, hawaku. Sawa sawa. Pika ambacho ni kitenzi, kitenzi kinachoonyesha kitendo kinabaki vile vile. Kitenzi pika, kitenzi pika. Sawa sawa. Haya, tujaribu mfano mwingine. Tuna kitenzi soma. Tutasema nini? Twende pamoja. Wao walisoma. Wao walisoma. Sasa tukanushe. Tumeona kuwa wali inakuwa hawaku. Kwa hivyo tutakuwa na wao hawaku. Hawakusoma. Aha, umeona kitenzi kinabaki vile vile. Twende kwenye kitenzi kingine tuseme ni lala. Itakuwa wao walilala. Tukikataa tukanusha tutasema wao hawakulala. Na unaweka kikomo hapo. Sentensi yetu ya nne tutatumia kitenzi cheza. Wao walicheza. Kanusha na mimi twende, itakuwa wao hawakucheza. Si unaona kukanusha ni rahisi. Haya, na hapa tuna sentensi yako ya mwisho. Nimesema yako kwa sababu wewe ndio utakayekanusha. Wao walichora. Aha, naomba utuandikie jibu hapo chini. Wao walichora. Tukikanusha itakuwa nini? Kumbuka nishakuonyesha vile ambavyo vitenzi vinabadilika. Walipika, hawakupika. Walisoma, hawakusoma. Walilala, hawakulala. Walicheza, hawakucheza. Walichora, niandikie hapo chini. Natumai umejifunza jambo moja au mawili, na kama unafurahia video hizi, naomba utumie wenzako ili pia wao wajivunie kusoma Kiswahili. Asanteni, kwa heri ya kuonana.